Katika zile nguzo tatu za dini, katika zile nguzo tatu za dini, dini ina nguzo tatu. Nguzo ya kwanza al-Islam, nguzo ya pili al-iman, nguzo ya tatu al-ihsan. Sasa ihsani, alipoulizwa Bwana Mtume, nini maana ya ihsani ya Rasulallah, akasema antaabuda Allaha, ufike mahala wewe uwe unamuabudu Allah tabaraka wa taala, kaannaka tarahu, kama kwamba yule Allah yuko mbele yako. Eti wewe uko mbele ya kiongozi wa nchi na amekupa majukumu fulani uyafanye, alafu tarehe hii ya leo ndiyo tarehe ya ziara, mheshimiwa anakuja kukagua eneo alilokupa kulisimamia. Bila shaka utakuwa unaweka weka vizuri mpaka mwenyewe anafika ili apate kuridhika, ama huyu kweli amesimama kutekeleza amri na maagizo niliyompa. Basi al-ihsan an ta'budu Allah, ni wewe ufike mahala uwe unatekeleza amri za Allah, kaannaka tarahu, kama kwamba wewe yule Allah unamuona mbele yako. Maana yake utaitekeleza katika kiwango cha hali ya juu, huwezi kubabaisha babaisha. Mtume akaendelea kusema fa in lam takun tarahu, kama wewe hujafikia katika kiwango cha kufikia kama kwamba unamuona, basi rudisha ukanda nyuma, sema fa innahu yaraka. Fanya ibada ukiwa na imani popote pale, innahu yaraka, kwamba yeye anakuona. Usiripue katika sijida zako, usende kudonoa katika rukuu yako. Ukienda kutia udhu usirambishe rambishe maji katika viungo vyako, tawadha kwa ukamilifu. Ukija katika swala jistiri kwa ukamilifu. Ukileta takbira hudhuria katika swala kwa ukamilifu. Ukiwa unasoma surati al-Fatiha jitahidi kuzingatia kile unachokisoma katika suratul Fatiha. Ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, ikupitie katika akili zako kwamba huyu naye mshukuru anastahiki kushukuriwa kutokana na neema na sifa zake zilizokamilika. Ukisema arrahmani rahim, kadhalika iwe hivyo. Ukifika maliki yaumiddin, imani yako iamini hivyo. Usiwe unasoma maneno haya wewe mwenyewe unaangalia Manchester nje ya msikiti, lakini umesimama katika safu unasoma surati al-Fatiha, lakini kiuhalisia katika safu umesimama frame, lakini akili yako ile gemu uliyoiacha inaendelea. Ukirudi litakuwa goli lile lile moja la timu yako unayoipenda, au jamaa watakuwa wameshachomoa. Akili yako isije ikawa huko. Ukimwambia Allah ihdina sirata almustaqima, aya maneno yatoke dhati ndani ya moyo wako kwamba unamtaka Allah subhana akuelekeze katika njia ile iliyonyoka waliopita mabwana. Kwa hivyo hili tunaelekezwa sana. Tayib, hiyo ndiyo maana ile ya kusema dini ina nguzo tatu. Nguzo ya kwanza al-Islam, nguzo ya pili al-iman, nguzo ya tatu al-ihsan. Al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ishi katika maneno haya mafupi ya Bwana Mtume, lakini maneno yaliyo na maana kubwa sana. Amepewa jawamiul kalimi, maneno yake mafupi lakini yana maana kubwa.
Ukisafiri fa innahu yaraka, ukiwa chumbani fa innahu yaraka, ukiwa kazini fa innahu yaraka, ukiwa popote fa innahu yaraka. Ishi na Mola wako ukiamini innahu yarani, kwamba yeye ananiona.